Babu mkola kwa. Yes.
Sasa au kina mama angeishia pale ingekuwa uzuri sana.
Waache tu.
Huyu angeishia hapo.
Waache tu. Hata shida. Kina mama na mawe haya hapa, mmeona mawe yako karibu tu hapa. Unataka mkamuumize.
Jamani, mawe yapo na iliyo sunna zaidi ni kuokota. Jamani, mawe yapo na sunna zaidi ni kuokota baada ya swala ya njiani.
Shehe anasema suna zaidi kuokota baada ya swala.
Ndio sunna zaidi. Mtume sallallahu alaihi aliokota baada ya swala alfajiri, sasa njiani kuelekea. Kwa hiyo saizi watu mawe yapo mengi, swalini kwanza.
Mawe haya Au na swala.
Jamani, tuswalini kwanza.
Wale ambao hawana
Hapo hapo mnapotandika tutaswali, alafu tutatafuta
tutajuana na mawe baadaye.
Hayo mawe haishi.
Tanguliza magharibi.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Ni ile kutoa tanbihi kwamba tupo katika Muzdalifa ambayo ni katika mambo ya wajib almabiti bi Muzdalifa. Nafikiri tumesikia hata taujihat kutoka kwa mushrif. Kwa hiyo kinachotakikana hapa, tutakuwepo katika usiku kulala hapa mpaka alfajiri. Kwa hiyo kinachotakikana inshallah ni kujiandaa katika kuokota zile saba hasayat, vijiwe saba. Lakini mara nyingi mahujaji wanaokota vijiwe vyote vya kupiga kwa muda wa siku zile tatu. Ina maana kesho biidhnillah yaumun nahar, na huu ndio usiku wake, tutakwenda kwa ajili ya kupiga jamarat vijiwe saba. Kwa hiyo ukichukua vile saba vya kesho na kesho kutwa tutapiga nguzo zote tatu. Kwa hiyo nayo katika hizo nguzo tatu inapigwa vijiwe saba saba. Kwa hiyo ina maana vinakuwa 21, na mwezi 11 vile mwezi 12 vijiwe 21. Tunachukua na vya mwezi 13 ambayo 21. 21 mara tatu
63.
63, ongeza 7 70.
70.
Kwa hiyo ni vizuri mtu akiwa na chupa basi aviweke, na nafikiri imezoeleka kama hivi tunaona wenzetu wanaokota, unaweza ukachukua sasa hivi au baada ya alfajiri, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe aliokota wakati anaelekea kule Jamarat. Kwa hiyo inshallah tufanye zoezi hilo, na baada ya hapo
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Muhammad bin Amiri. Kwa sasa tuko hapa Muzdalifa, tumetokea Arafa jana, tumelala hapa Muzdalifa, tupo watu wengi sana, tupo hapa moja kwa moja. Jinsi ilivyo inatukumbusha kwa sababu ukiangalia hizi nguo nyeupe watu walivyovaa, mara moja unajikumbusha kwamba binadamu si lolote si chochote, kama unavyoona makaburi. Laiti kama ingekuwa makaburi yote yanakusanywa kwa pamoja, halafu jinsi tulivyolala, unasema kwa kweli tunakaa katika hali ambayo ya kujiangalia kwamba nini baadaye binadamu kinachomfuata.
Na tumetokea Arafa jana. Naitwa Kuganda Saidi. Naitwa Kuganda Saidi ni jina langu na ni daktari katika taasisi hii ya Tawhid. Alhamdulillah tumetokea jana Arafa na tumefika hapa Muzdalifa, tumelala salama, tumeamka salama. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba afya za mahujaji ziko salama na wote wana nguvu. Naona wengi wana nguvu na ndio wanaamka amka saa hizi saa 8 hii saa 9 ya usiku na wamelala wa kutosha, wengine nikiangalia bado wamelala. Alhamdulillah wanaendelea vizuri, na tegemea hapa tukishamaliza kuswali tu alfajiri ya tutaanza safari ya kwenda kwa mguu kuelekea Jamara kupiga mawe kwa siku hii ya leo, siku ya mwezi 10, siku ya Idi Adha. Kwa hiyo tunatarajia kwenda kupiga mawe na kurudi kambini tena Mina kusubiri kumalizia ibada nyingine. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Dr. Mohamed. Dokta. Umechelewa time. Sasa toa salamu ulizia hali ya usiku. Kwa Tanzania ulale chini utakubali. Utapata usingizi. Si mchanga si hapo. Wanaume hawapo. Ah, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Mi naitwa Mariam Mohamed, nimetokea mkoa wa Iringa na saa hizi tuko Muzdalifa kama mnavyoona. Ni eneo ambalo tumetoka maeneo mengine, lakini saa hizi tumekuja kulala hapa, na kama mnavyoona kuna wanawake na wanaume kwa ujumla, na hakuna cha kusema sijui wanaume wanalala wapi, wanawake wanalala wapi. Lengo ni kutimiza azma ya maswala mazima ya Mtume Muhammad na Allah kwa ujumla. Kwa hiyo tunatimiza malengo yake na kuhakikisha mambo yanaenda vizuri, na tumelala vizuri sana kiasi ambacho ukiangalia hata ukienda nyumbani kwenye 6 kwa 6 huwezi kulala hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Allah kwa mambo yote yanayofanyika, na watu wengine na washawishi waje kuona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa kweli kazi ni nzuri iliyofanyika na mambo ni mazuri, unajifunza mengi na mengi sana. Asante, jazakallahu khair. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Bushra Sultani Ungando, natokea Tanzania, mkoa wa Pwani, Vikindu. Nashukuru jana tumetokea Arafa, leo tuko maeneo ya Muzdalifa, tumelala hapa, tumeamka hapa. Leo tunataka kuelekea Jamarati kutupa vijiwe. Nashukuru tumepata usingizi mzuri tu, pamoja tumelala chini, alhamdulillah, tuko vizuri. Shukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mariam Sultani Ungando, natokea Tanzania, Tandika, Dar es Salaam. Nashukuru jana tulikuwa katika maeneo ya Arafa na leo tuko hapa maeneo ya Muzdalifa. Tumelala usiku salama salimini, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na asubuhi hii tunajiandaa kuelekea katika maeneo ya Jamarat kwa ajili ya kutupa vijiwe. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Mimi naitwa Fatuma Omari Masanga, natokea wilaya ya Pangani, kijiji cha Bweni. Tumetokea Arafa na sasa tuko Muzdalifa, tunaelekea Jamarati. Hali ya ibada inaendelea vizuri na ina utulivu, lakini changamoto lazima zipo kwa sababu watu ni wengi sana sana. Kwa hiyo watu washikamane, kila mmoja amjue mwenzie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi sasa ni saa 10. Tuna muda mchache kabla ya kufikia alfajiri, na taarifa ni kwamba wazee wetu wawili mpaka sasa hivi hawajaonekana. Mmoja ametoweka jana usiku na jitihada ya kumtafuta katika sehemu hii imefanyika, lakini inawezekana kalala pahala huwezi kumuona kutokana na hali ilivyo, au anahangaika. Angekuwa anapita njiani toka tunamuona, lakini wametumwa watu wa kuhangaika mote humu, hatukuweza kumuona. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amwepesishie hali yake hiyo na aweze kuonekana baadaye. Lakini la pili, kwa wale ambao bado hawakuamka, ni wakati mzuri hivi sasa hivi kuamka, na tunaomba kitu kimoja: mzee yoyote au mwanamke yoyote au mwanamume yoyote ambaye atajihisi kwamba nikienda sitaona hapa tena kuparudia, waondoke wawili, waondoke wawili, mmoja mwenye kufahamu. Mnaweza mkaondoka wawili msirudi wote, mkawa mmepotea wote wawili, lakini mwenye kufahamu, wakiwemo viongozi wetu, ampeleke amalize shughuli yake, afuatane naye amrudishe, sawa? Kwa sababu mzee wa pili hapa nasikia akaondoka peke yake, watu wamelala, kafanya yale yale ambayo kafanya mzee yule wa kwanza. Kwa hiyo si moja kwa moja kwamba tutalaumu hawa wazee, lakini kila mmoja na ufahamu wake. Kwa hiyo ameondoka. Lakini jambo la tatu ni kwamba tutakuja kuondoka hapa tukiwa na vikundi viwili. Kundi moja tutaondoka kwa pamoja, ambalo moja kwa moja tutakwenda zetu Mina kuelekea Jamarati, wale ambao wana nguvu za kutembea. Wale ambao hawana nguvu za kutembea italazimu wabaki hapa mpaka milango ya saa 2, tunategemea hivyo au kuzidi kidogo. Kushapambazuka wataingia katika basi. Kuna viongozi watakaobaki hapa kwa ajili yao na kuwachukua kuwapeleka Mina, na baadaye watakwenda kupigiwa mawe kwa wale wasioweza, na wale ambao wanaweza basi watafanywa maarifa ya kupelekwa ili wakapige mawe. Kwa hiyo mtu asijiondokee peke yake, kwa sababu ni pahala pageni kwenu, na hata ambao tuko na uwenyeji mara kwa mara tunakuja, lakini tunapotea vile vile, kwa sababu hali kama mnavyoiona hapa. Basi tujitahidini sana katika kufuata utaratibu ambao umewekwa na viongozi. Asiondoke mtu yoyote bila ya idhini. Sisi tumechukua dhamana, kwa hiyo hatupendi kuona hata mtu mmoja anapotea bila sababu. Kwa hiyo inshallah tusikilizane vizuri. Wale ambao tutakwenda moja kwa moja katika msafara, tufuate viongozi wanavyosema. Kuna alama itakayowekwa, itanyanyuliwa juu, kanga hii ya manjano kwa wanawake na wanaume, waifuate hiyo. Kuna viongozi ambao wanakuwa mbele, kuna viongozi wanakuwa katikati, na kuna viongozi wanakaa nyuma kabisa, ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye wamemsaza huko nyuma. Ana mwendo mdogo, basi wanafuata kidogo kidogo. Lakini wale ambao hawawezi kutembea kwa sababu yanakuwa makundi makubwa ya watu, jaribu kila wakati kukamatana na mwenzako ili kwamba asikuponyoke. Na tutajaribu kwenda mwendo wa pole ili kwamba tusiwakimbie sana wenzetu. Wale ambao wana spidi katika kwenda wajaribu kureduce spidi zao ziwe ndogo, ili wale ambao wanajikokota kidogo waweze kuwa pamoja. Harakati kubwa iko hapo. Hii harakati ya kwanza imekwisha, lakini harakati kubwa iko hapo kwa sababu tunakwenda tu Jamarati sote, wale ambao watakuwa na nguvu ya kwenda kupiga mawe. Wale ambao hawana nguvu ya kwenda kupiga mawe, hawana nguvu ya kutembea, wabaki katika kundi ambalo litaondoka kwa basi baadaye, kwa sababu haya makundi yote yatakuwa yanaondoka na mabasi yanachelewa kuja kwa sababu njia zinakuwa zimefungwa. Lakini zikishafunguliwa njia, wao wanapata kuingizwa katika mabasi na kuondoka. Wasifanye haraka. Wenye nguvu ndio ambao tutatembea, wawe wanawake wawe wanaume.
Si masafa makubwa, na msafara unakuwa wa makundi ya watu kwa pamoja wanakwenda. Kwa hiyo hali ya hapa kila mmoja aielewe vizuri, na kila mmoja aliyejiandaa kwamba atafuata msafara tutakaoongoza sisi, basi awe tayari baada ya sala tu. Baada ya sala tu tunaanza kuondoka. Kwa hiyo tafadhalini wale ambao bado hamjajitayarisha mwende mkajitayarishe, muda haupo tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wakati wa saa 10 za alfajiri hivi sasa, ambapo kama mnavyoona katika eneo hili la Muzdalifa, wengi kati ya mahujaji wakiwa bado wamelala na wengine tayari wanaanza kuamka amka wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya msafara utakaoelekeza huko Mina kuelekea Jamarati kwa ajili ya kutupa mawe. Leo itakuwa ni siku kuu ya Eid na ni siku ya uchinjaji, yani siku ya Nahar. Kwa hiyo wengi kati ya mahujaji wengine wamekwisha kutangulia mipakani ya Muzdalifa na Mina, na wengine bado hawajaondoka hapa mpaka wakati wa sala ya alfajiri ikimalizika ndipo atakapoondoka. Kama mnavyoona katika uwanja huu wa Muzdalifa ambao huwa tunalala sakafuni kabisa, kila mmoja akiwa amechoka kwa kiasi fulani baada ya safari ya kutoka Arafa, japokuwa ilikuwa ya mabasi, lakini unajua tena katika mambo ya misafara, mizunguko zunguko. Kwa hiyo wengi kati ya wale mahujaji bado wakiwa wamelala katika maeneo yao, na wengine wengi kama mnavyoona wameamka, wengine wanapata sunna ya kusali, lakini baadaye watakuwa wanasali sala za jamaa. Tukiangalia katika maeneo ya juu katika mabridge kule, tunaweza tukaona mabasi ambayo yameanza kusogea katika sehemu mbalimbali. Bila shaka kuna baadhi ya mataifa yana mahujaji wengi na wengine wanakuwa wamechelewa kidogo kutoka katika Arafa kule, lakini wengi wao au takriban 90% tayari walikwisha ingia katika viwanja hivi vya Muzdalifa tokea usiku uliopita, na wakasali zile sala mbili zote, yani sala ya magharibi na sala ya Isha kwa pamoja, kama sheria au taratibu ulivyo, kwamba hata mkiondoka Arafa pale wakati wowote ule, basi haitakiwi usali sala ya magharibi katika eneo la Arafa, bali uje usali katika sehemu ya Muzdalifa. Hali ndio kama hivi kama mnavyoiona, na katika maeneo ya kujisaidia kama mnavyoona, baadhi ya watu wako katika foleni ya kuweza kwenda kupata mahitaji yao ya asubuhi ya kujisaidia, na baadaye huwa tunaondoka kuelekea huko katika sehemu za Jamarati. Makundi nayo huwa yanajipanga nyakati hizi za asubuhi. Kwa wale ambao wanakuwa hawana uwezo wa kutembea, basi wanasubiri mpaka wakati njia zikifunguliwa kwa ajili ya wasiojiweza ambao wanaingia katika mabasi kwa mujibu wa nambari za milango ambayo hutokea, na wale ambao wanaweza kutembea kwa miguu basi huondoka kwa miguu. Aghlabu katika sehemu hizi mabasi sio yanawapeleka watu huko Jamarati au Mina, bali watu wenyewe wanatembea kwa miguu, na zaidi kwa wale ambao wana uwezo wa kutembea kwa makundi. Wakati ukipambazuka vile vile tutaweza kuwaletea na kuwaonyesheni sehemu ambazo watakuwa watu wako njiani wakielekea huko katika maeneo ya Mina hadi Jamarati.